Are you?
Sawubona. Maskati. Makadini. I bring greetings from Johannesburg.
Naleta salamu kutoka Johannesburg.
It's such a pleasure and a privilege to be here.
Kwa kweli ni wakati mzuri na wa pekee kuwepo hapa.
I never thought that it was going to be possible.
Sikuamini kwamba ingewezekana.
When I heard about this conference last year,
Niliposikia kuhusu mkutano huu mwaka jana,
I knew that I had to be here.
nilijua kwamba natakiwa niwepo hapa.
I didn't even have enough leave from work.
Sikuwa hata na ruhusa ya kutoka kazini,
And I knew that it was going to be impossible for me to even think of coming.
na nilijua ingekuwa ni ngumu hata kufikiria kuhusu kuja.
But when the Lord has put something in your heart,
Lakini Mungu anapotegemea kitu kutoka moyoni mwako,
He's the one that makes it happen.
ni yeye ambaye hukifanya kutendeka.
Because I bought my ticket before I had applied for leave from work.
Maana nilibook tiketi yangu kabla hata ya kuomba ruhusa kazini.
And somewhere I knew that it was the Lord who was going to have to make it happen for me to be here.
Na kwa namna fulani niliamini kwamba ni Mungu ndiye anatakiwa afanye ili niweze kufika hapa.
For those of us who work, you know how difficult it is to get leave. For those who work, it's difficult to get leave.
Kwa wale ambao ni wafanyakazi, unajua ni namna gani ilivyo ngumu kupata likizo au ruhusa.
So I applied less than a week before I was leaving.
Hivyo niliomba ruhusa na tuseme karibu wiki moja nianze kuanza safari.
But the true testimony that I had of the power of the Lord
Lakini ushuhuda wa kweli ambao ninao juu ya nguvu ya Mungu,
was when my boss said, "You can go with pleasure and have a great time."
unaruhusiwa kwenda na uwe na wakati mzuri.
So this is my divine appointment with the Lord.
Hivyo naweza nikasema ni wakati mzuri ambao Mungu au ni nyakati ambazo Mungu alizipanga kwa ajili yangu.
And like you all, I want to make the most of it.
Na kwa kama ilivyo kwenu nyie, na mimi pia natamani ninufaike nao.
I don't want to miss out.
Sitaki kukosa kitu.
I don't want to let anything rob me of the opportunity that I have to be here.
Sitaki kitu chochote kinipokonye ile nafasi nilionayo hapa.
So I encourage you, as I encourage myself,
Ninawatieni moyo kama ninavyojitia moyo mwenyewe.
let's listen with our hearts.
Tusikilize kwa mioyo yetu
And let's allow the word of the Lord to sink deep inside us
na turuhusu neno la Mungu liweze kuzama ndani kabisa yetu ili iweze kutubadilisha.
so it can change us. Okay. My job here is actually to give a report of what's happening in Joburg.
Kazi yangu hapa ni kutoa ripoti kuhusu kile kinachoendelea Johannesburg.
Johannesburg is a very big city,
Ni mji mkubwa sana.
the biggest in Africa.
Naamini ndio mji mkubwa Afrika.
But our church is very small.
Lakini kanisa letu ni dogo sana.
And we are a few ladies,
Na tuko wadada wachache, lakini tunampenda Bwana.
but we love the Lord. One thing that we desire in our hearts
Kitu kimoja ambacho tunakitamani mioyoni mwetu
is to see this gospel seizing our city.
ni kuona injili hii ikiteka mji wetu.
Because Johannesburg is such a big city,
Maana Johannesburg ni mji mkubwa sana.
it also has many things out there that you probably might not find where you come from.
Na naamini unaweza ukapata vitu vingi kule kuliko ambavyo unaweza ukavipata unakotokea.
Many people looking for careers and looking for big things, looking for money, all head off to Johannesburg.
Watu wengi wanaotaka elimu, wanaotaka hela, wanaotafuta nini, wengi wanaenda Johannesburg.
Because everything you want or desire can be found there.
Maana kila kitu ambacho ungetaka au unatamani kinapatikana pale.
In the flesh and the natural, that is.
Lakini ni katika mwili na katika hali ya kawaida.
Even though you can find all those things,
Japokuwa unaweza ukapata vyote hivyo,
it is very hard to find a place where people are truly worshiping the Lord.
ni ngumu sana kupata mahali ambapo watu wanamwabudu Mungu katika kweli.
People are too busy chasing money
Watu wako bize kutafuta hela,
to desire the things of the Lord.
wa kutafuta labda vitu vya Mungu.
In Johannesburg, you are measured by what you have.
Johannesburg unapimwa kwa kile ulichonacho.
You're measured by the status that you have in society
Unapimwa kwa cheo ulichonacho katika jamii
and not by what you carry inside of your heart.
na sio kile ulichobeba moyoni.
So for us as ladies living in Johannesburg,
Hivyo kwetu sisi kama wadada tunaoishi Johannesburg
it is very difficult to share about the Lord
ni ngumu sana kushiriki kuhusu Bwana,
because people there have everything.
maana watu wana kila kitu, hawataki chochote.
They don't lack anything. So they have no need of the Lord.
Hivyo hawana umuhimu wa kumtaka Mungu,
They don't want to know about the Lord.
hawataki kumfahamu Mungu,
They think their lives are complete.
wanaamini kwamba maisha yao yako sawa.
So really you have to pray for us,
Hivyo wadada, mnatakiwa mtuombee
that the Lord may be the one who really opens doors for us to reach ladies in Johannesburg,
ili Bwana awe ndiye wa kufungua milango ili hili liwafikie wadada Johannesburg,
so that this true gospel that we're hearing here
ili hii injili ya kweli tunayoisikia hapa
can also reach the lives of many there.
iweze kuwafikia wengi kule,
That it can start to change and transform lives there.
ili iweze kubadilisha maisha kule.
We are definitely not able to do this in our own strength.
Hatuwezi kufanya hivi kwa nguvu zetu wenyewe,
We're not able to do it in our own wisdom.
hatuwezi kufanya kwa hekima zetu wenyewe.
We need the Lord, and we need your prayers.
Tunamhitaji Bwana na tunahitaji maombi yenu.
We face many challenges in Joburg.
Tunakutana na changamoto nyingi Johannesburg.
Even for myself as an individual,
Kwangu mimi pia kama mtu binafsi,
I'm a professional woman.
mimi ni mtu mwenye elimu yangu,
When it comes to studies, I've studied for many long years.
na ikija kwenye kusoma nimesoma kwa miaka mingi na nilienda ya kiwango cha juu,
I've had top jobs. And it's very difficult when you're chasing a career
na ni ngumu sana wakati labda unafukuzia kupata fani fulani,
to find the heart to have humility in your life,
kupata moyo wa uvumilivu,
to actually desire to give up what you need to give up when the Lord shows you and follow Him.
kuwa tayari kuachilia mengine na kumfata Bwana akuitapo.
I was very touched when I heard Mama share this morning.
Niliguswa sana nilipomsikia mama akishiriki asubuhi ya leo.
When she just helped me see how Elisha just left everything.
Unajua, alinisaidia kuona jinsi Elisha alivyoachilia kila kitu.
He just didn't leave everything. He burnt what he didn't need
Hakuacha tu kila kitu, ila aliteketeza vitu vyote
so that it would not inhibit him from being able to follow the servant of the Lord.
ili visiwe vizuizi vyake yeye kumfata mtumishi wa Mungu.
I'm telling you, because the Lord demands of everything from us.
Maana Bwana anataka kila kitu kutoka kwetu.
And just before I finish,
Na kabla nimalizie,
I just want to speak to the young ladies here.
napenda kuongea kwa wadada wadogo, mabinti,
Some that are considering careers and desiring big things in their lives.
wale ambao wanatamani kusoma au kusomea kitu fulani na vitu vikubwa maishani mwao.
The world offers us so much.
Ulimwengu unatupa vingi sana.
We think those high corporate officers have much to give.
Tunaamini kwamba labda wale mabosi wana vitu vya kutupatia.
We think that walking in high heels and holding Gucci handbags is life.
Tunafikiria kwamba labda kutembea kwa viatu vya mchuchumio na kushikilia mikoba ya thamani ni kitu kikubwa.
But let me tell you something.
Lakini ngoja nikwambie kitu,
It means nothing in the face of the Lord.
hicho hakina maana yoyote kwenye uso wa Mungu.
Seek first the kingdom of God.
Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu
All those things will follow.
na hivyo vyote mtazidishiwa.
Trust me, I've been there.
Niaminini, maana nimekuwa pale.
The corporate world is emptiness without the Lord.
Ulimwengu ni kitu ambacho hakina kitu bila Bwana.
A big career, a big position is nothing without the Lord.
Elimu kubwa, cheo kikubwa bila Mungu sio kitu.
It's only the Lord that can bring satisfaction into your lives.
Ni Mungu pekee anaweza kuleta kitu maishani mwako,
It's only this gospel that's going to change your life.
na ni injili hii peke yake inaweza kubadilisha maisha yetu.
Be cautious when you are choosing your careers.
Kuwa makini sana unapochagua fani ya kusomea.
Seek the Lord's guidance and direction.
Utafuta kwanza ufafanuzi wa Mungu na maelekezo yake.
If you make the right decisions when you're young,
Ukichagua chaguo jema ukiwa mdogo,
you'll have no problems when you're older.
hautakuwa na shida mbeleni.
All you need to do is to stay on the road and the Lord will lead you.
Unachotakiwa kukifanya ni kusimama kwa Bwana na Bwana atakuongoza.
So That was just in short, in brief, my heart for us today.
Na hilo ni neno fupi tu kwa ajili ya moyo wangu kwenu nyie leo.
And before I go, I just want to welcome any of you who wants to come to Johannesburg.
Na kabla nirudi kukaa, napenda kumkaribisha yeyote kati yenu anayetamani kuja Johannesburg.
We would really love for you to come
Tungetamani sana nyie mkija,
because we are part of one big family.
maana sisi ni sehemu ya familia hii kubwa.
We may be in different locations,
Tunaweza kuwa katika maeneo tofauti tofauti,
but we carry one heart.
lakini tumeubeba moyo mmoja.
So know that if you ever our side,
Najua kwamba kama unahisi uko mbali,
please look for us.
kama uko kule, tutafute.
We'll be happy to have you.
Tutakuwa na furaha kuwa pamoja na wewe.
I look forward for an opportunity to get to meet some of you here while I'm here.
Nina shauku sana kupata nafasi ya kuonana na baadhi yenu,
And I'm so excited for what the Lord has over the next few days.
na nina furaha juu ya kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu kwa siku zifuatazo.
I want to go home changed.
Nataka nirudi nyumbani nikiwa nimebadilika, na naamini utafanya hivyo pia.
I hope you do too. I thank you.
Amen.
Dumela, Dumela. This is the greeting in Botswana.
Hii ni salamu kutoka Botswana.
My name is Noma,
Jina langu ni Noma,
Noma Gugu in full.
Noma Kuku kwa kirefu.
I've heard that in Kiswahili, Noma means...
Nimesikia kwamba kwa Kiswahili Noma inamaanisha kitu fulani,
But one of my sisters in Nairobi
lakini mmoja wa dada zangu Nairobi
said, "Don't worry, sister.
aliniambia, usihofu dada,
You are going to be Noma for the gospel.
utakuwa ni Noma kwa ajili ya Injili.
You are going to go for the gospel like Noma."
Utaiendea Injili kama Noma.
And this is my hope, my heart.
Na hili ni tumaini langu na moyo wangu.
I am from Zimbabwe.
Nimetokea Zimbabwe
And I have loved the Lord and this gospel for many years.
na nimempenda Bwana na Injili hii kwa miaka mingi.
I have dreamt about coming to meet you, to be in this conference for many years.
Nimeota kuja kwenye mikutano hii kuwa pamoja nanyi kwa miaka mingi.
One day when I was a single girl,
Na wakati mmoja nikiwa bado binti,
maybe 22 years old,
nadhani miaka 22,
one day Pastor Stephen came to Bulawayo.
kuna siku Pastor Steven alikuja Bulawayo
And he was talking to some other sisters and us.
na alikuwa anaongea na wadada wengine na mimi nikiwemo.
And he said, one day when you ladies in the southern region are going to have the true African love like in East Africa,
Na akasema kwamba siku moja nyewe wadada wa hapa mtakuwa na upendo mmoja kama wadada wa Afrika Mashariki,
then you will know that the gospel is truly working in your heart.
na hapo mtajua kwamba Injili kweli inafanya kazi mioyoni mwenu,
Not fake, but truly.
sio Injili bandia, but ila Injili ya kweli.
That started a thirst in me to really want to come and see these people that he was talking about.
Na hilo lilikuwa ni jaribu kwangu ambalo lilinishawishi nitamani kuja kuwaona hawa watu wanafananaje.
Then 2 years ago,
Na miaka miwili baadaye,
no, 2014,
2014,
I met Mama.
nilikutana na mama
And I came to Mama, I said, "Mama, I want to greet you and tell you that my name is Noma."
na nilimfuata nikamwambia, nimekuja kukusalimia na kukuambia kwamba jina langu ni Noma.
2 years ago, I saw her again.
Na miaka miwili baadaye nilimuona tena
I said, "Mama, I want to come to your house. Will you have me?"
na nikamwambia, mama, nataka kuja nyumbani mwako, je, utanikubalia?
She said, "Come."
Akaniambia njoo.
And I kept it in my heart. I said, the Lord will give me the year when I will come to East Africa.
Na nikalitunza moyoni nikisema kwamba Mungu atanipa mwaka ambao nitakuja Afrika Mashariki.
And today I glorify God to be here.
Na leo namtukuza Mungu kuwepo hapa.
So I'm here to just drink everything that the Lord has for us in Botswana, for me personally,
Na niko hapa kunywa kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yangu na kwa ajili ya Botswana.
for what the Lord wants to do in Southern Africa with the ladies.
Kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya Afrika Kusini kwa ajili ya wadada.
I want to receive for my life and for every lady that the Lord brings my way and wants to touch through what I can receive.
Nataka nipokee kila kitu kwa ajili yangu na kwa ajili ya kila dada ambaye Mungu ataruhusu nishirikiane naye.
The Lord has given me just a simple vessel,
Mungu amenitumia kama kachombo kadogo
the opportunity to be here.
nafasi ya kuwepo hapa.
There were many ladies in Botswana who wanted to come.
Kuna wadada wengi sana Botswana waliotamani kuja,
God opened the door for me to be here.
lakini Mungu alifungua mlango kwa ajili yangu kuwepo.
The church in Botswana sent me to be here.
Na kanisa la Botswana lilinituma ili niwepo hapa.
So I don't want to waste time. I want to receive for everyone and everything that the Lord has for me.
Hivyo sitaki kupoteza muda, maana nataka nipokee kwa ajili ya kila mtu na kila kitu ambacho Bwana amekiandaa kwa ajili yetu.
Yes. The ladies in Botswana.
Wadada wa Botswana,
In Botswana, Botswana is a very small country.
Botswana ni nchi ndogo sana,
And I live in the capital city, Gaborone.
na naishi mji mkuu ambao ni Gaborone.
In our church, God is doing much work.
Kanisani kwetu Mungu anafanya kazi kubwa sana.
The church is growing.
Kanisa linakuwa.
But outside of the church, there are many problems.
Lakini nje ya kanisa kuna matatizo mengi.
What is called a family is almost not there.
Kile ambacho kinaitwa familia ni kama hakipo tena.
To be a mother and a father and children is not there.
Kuwa baba, mama na watoto hakipo.
What is normal is for a girl to grow up.
Kile ambacho ni cha kawaida ni cha binti kukua,
Then when she has got a job,
na akishapata kazi,
her and her mother decide that it's time for her to have children.
yeye na mama yake wanaamua kwamba anatakiwa apate watoto,
She has children,
anapata watoto
and life continues.
na maisha yanaendelea.
So what is a husband in the home? Zero, hapana.
Hivyo mwanaume katika familia ni zero. It's not there.
What is a father in a home? Hapana.
Baba ni nani katika familia? It's not there.
So the Lord has much that he has for Botswana.
Hivyo Mungu ana mengi kwa ajili ya Botswana.
And humbly, I cry to the Lord to open my heart,
Na kwa unyenyekevu ninamlilia Mungu ili aweze kufungua moyo wangu,
to use us who know the gospel,
kututumia sisi ambao tunaijua Injili,
to accept the gospel and grow in our own lives,
kuikubali Injili na tuweze kukua maishani
and to be an example around.
na tuwe mfano wa kuigwa kule tunakoishi.
So I trust God for all of this,
Hivyo namwamini Mungu kwa yote haya,
and I'm ready to receive everything this week.
na niko tayari kupokea kila kitu.
Asante.
Thank you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Naomba tuketi.
Please, let's sit.
Habari za asubuhi.
How are you this morning?
Kamoni. Haya, nami asubuhi ya leo ni mwema.
I am also well this morning.
Shukuru Mungu kwa neema na fadhili zake.
I thank God for His grace and mercy.
Ameendelea na kunena na moyo wangu,
He has continued speaking to my heart.
ni kwa sababu najua bado sijakamilika.
It's because I'm not yet perfect.
Kila siku namhitaji, kwa sababu kwenye hii safari ni lazima niongezewe.
Each day I need Him, because in this journey I need an addition.
Hivyo nami asubuhi ya leo nimekuja nikitarajia kuongezewa na Mungu
Hence this morning, I came expecting to receive more from God
na kutengenezwa na Bwana
and being made by God
kwa sababu yenye hii safari.
because of this journey.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nikisema yale niliyogawa siku ya jana, nikisema yale niligawa
If I speak concerning what I gave yesterday,
kwa ushirika, mimi niseme ni ushirika, unajua sikuongea. Bwana asifiwe.
praise the Lord.
Unajua Kiswahili ya kwetu si hapa ya kwetu. Ninaweza ongea maneno mengine mjione kama ninaongea vibaya. Sawa, sasa nimeshika. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mawili ni bora kuliko moja.
Two are better than one.
Mimi kwa kusema ukweli, wakati tulikuwa tunanenewa kuhusu Naomi na Oprah na Ruth,
By saying the truth, when they were speaking concerning Naomi, Oprah, and Ruth, praise the Lord,
Bwana asifiwe, tulikuwa tunaambiwa kuhusu uhusiano ambao Naomi alikuwa na watoto wale wake wawili.
we were told concerning Naomi, the relationship between Naomi and the two daughters-in-law.
Nilipokaa chini na kuanza kuhusu wale watoto wake wawili,
When I sat down and started thinking about those two daughters,
niliona Oprah ushirika wake ama uhusiano wake na mama yake mkwe ilikuwa ni ya mwilini.
I saw that Oprah's relationship with the mother-in-law was of the fleshly.
Na ndiposa ikafika mahali Oprah ikambidi arudi.
And that's why it reached a point where Oprah decided to go back.
Na hapo siku ya leo, yale mahusiano ambayo tunayo ya mwilini,
And there today, the relationship that we have that are fleshly,
tuliambiwa siku ya jana ni lazima tuyakate na tuyaondokee.
we were told that to cut them off and move from there.
Na hapo tukiondokea ni machungu.
And if we move from them, they are so bitter.
Usipo yeye yakate wewe mwenyewe,
If you don't cut them off by yourself, God will come to cut them off.
Mungu atakuja na yakate hayo mahusiano. Na kwa kweli itakuwa ni uchungu.
And it will be more painful.
Bwana asifiwe. Pale nilipokumbuka ya kwamba
When I recalled that
mume wangu aliye ni mchungaji wangu,
my husband is a pastor,
wakati mwingi wanatuambia tuchunge sana mahusiano ambayo tuko nayo na watu wengine.
at times he tells us to take care of the relationship we have with other people.
Inaweza kuwa niko na uhusiano na wewe kwa sababu unaninunulia kikombe ya chai.
It might be I'm having a relationship with you because you buy a cup of tea for me.
Siku ya kesho nikikosa kukununulia, ile uhusiano wa ushirika inaisha.
Tomorrow, if I don't buy that cup, and that relationship is over.
Hivyo Bwana asifiwe. Hivyo uhusiano mzuri, uhusiano ambao sina kitu, ambao sitakununulia chai siku ya leo, na kesho ambayo ninayo nitakununulia.
Praise the Lord. The good relationship is the relationship where I have nothing and I won't buy you tea. And tomorrow, because I have, I'll buy for you.
Kama sina, nikiwa nayo, uhusiano yetu idumu.
If I have or not, our relationship may remain to be.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na vile vile tukaambiwa kuhusu chumvi.
And we were also told concerning salt.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Chumvi ni kitu ya maana sana, kama vile tulikuwa tunaambiwa.
Salt is very important, as they said.
Na nikiwa mimi chumvi, wengi watatamani hata maisha yangu.
And if I'm the salt, many people will desire my life.
Jikae chini na ujiulize, ni nini watu wanatamani kutoka kwako?
Sit down and ask yourself, what do people want from you?
Uhusiano wako ni wa watu ambao mko pamoja, inakufaidi kwa kimwili ama ni ya kujifaidi kwa ya maisha ya kawaida?
Or you are having that mutual relationship because of benefits you get.
Ama mnakaa tu nyinyi kwa, yani tuseme kwa masengenyo, ama ni kwa sababu ya mambo ambayo haina faida.
Or are you together because of the gossip or the unnecessary things?
Thamanini tuwe chumvi,
Desire to be the salt,
ili mtu akija kwako
so that when a person comes to you,
anapata kitu ya kutoka kwako ambao itakusaidia na itasaidia wengine.
he or she gets something from you that will be helpful to you. And it will be helpful to others.
Hivyo Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi langu ni kuwasihi na kuwatia moyo
Mine is to encourage you and urge you
tuendelee kufungua mioyo yetu
that we may continue opening our hearts so that God can speak to our lives.
ili Mungu anene na maisha yetu. Kwa kweli mkutano huu tumekuja sawa sawa,
For sure, in this meeting we came well,
na nafikiri mchungaji Amos hatujaipata mkutano mwingine mkubwa kama huu.
and I believe we have never held any other large conference like this.
Hivyo kwa hivyo tunamshukuru Mungu.
Hence, we thank God.
Na hivyo tumekuja wengi, tusitoke bila kitu.
And we came many. Let's not move without anything.
Inaweza kuwa tu tumekuja safari yote kubwa kama sisi
It might be we came for that long journey and we go back without anything.
na tutoke bure, na tutoke na manunguniko,
And we go with many lamentations.
tukose ile ilitufanya tuje tu hapa.
We may miss what made us to come here.
Hivyo tufungue mioyo yetu na Mungu anene na maisha yetu.
Hence, let's open our hearts and God will speak to our heart.
Bwana asifiwe. Yangu nilikuwa nitoe mwelekezo,
Praise the Lord. I was just giving the direction.
na sasa nitamuita kwa sababu wachungaji bado hawajafika
And because the pastors are not yet here, we have other pastors.
na tuna wachungaji wengine. Pastor Amos,
I would like to welcome Pastor Amos.
kuja uendelee.
Come and continue.
I want to greet you all in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior.
Napenda kuwasalimia wote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. I bring you greetings from Harare, Zimbabwe.
Ninawaletea salamu kutoka Harare, Zimbabwe.
Greetings from Bulawayo.
Salamu kutoka Bulawayo.
Greetings from Nkai.
Salamu kutoka Nkai.
So all the churches that are in relationship with you here greet you.
Makanisa yote yenye uhusiano na ninyi yanawasalimia.
My heart is very humbled to stand here before you, my sisters and my brothers.
Moyo wangu umenyenyekea kusimama mbele zenu dada zangu na kaka zangu.
I'm forever grateful for the cross of Jesus Christ,
Kwa kweli nina shukrani sana mbele ya Yesu Kristo.
because I know that there are many people who mean well.
Ninaamini kwamba kuna watu wengi kwa wakati huu
They go to church, they go to meetings,
wanaenda kanisani, wanaenda kwenye mikutano,
and as my brother said, they sometimes even draw men to themselves.
na kama ndugu yangu alivyosema, wanajivutia wengi kwao.
And all this is because they have not the revelation of the cross of Jesus Christ.
Na haya yote ni kwa sababu hawana ufunuo wa Injili ya Yesu Kristo.
For me, I'm grateful to the Lord
Kwa mimi nina shukrani kubwa mbele za Mungu
to know that I'm here in Tanzania. This is my first time in this country,
kujua kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kuwepo Tanzania,
and yet I feel like I belong
na ilihali bado najihisi kama niko nyumbani,
because I have brothers and sisters who are genuine.
maana nina kaka na dada zangu ambao wameungana na mimi,
So for that, I'm very, very grateful.
na kwa hilo nina shukrani sana kwa Mungu.
You know, as our sisters, Mama Shiko and Veronique were sharing,
Unajua, kama dada zetu Mama Shiko na Veronique walivyoshiriki,
the main thing that was really touching my heart
kitu kikuu ambacho kiliugusa moyo wangu
is the question of being an example.
ni swali la kuwa mfano.
You know, if I can summarize what I heard for yesterday,
Unajua, kama nikifupishe kile nilichokisikia jana,
it's simply to say, do I represent Jesus Christ well where I work, where I live, where I play?
ni sawa na kusema, je, ninamwasilisha Yesu Kristo ninakoishi, ninapokaa, ninapocheza?
You know, when our sister mentioned that our daughters will treat their husbands the way they see us treating our own husbands.
Unajua, dada yangu aliposema kwamba hata mabinti zetu watawachukulia waume zao jinsi tunavyowachukulia wa kwetu,
Now that is fearsome.
na hilo linatisha.
It's a big call on our lives.
Ni wito mkubwa maishani mwetu.
And to know that as women, we are so blessed because God has given us strong hearts, hearts that can unite people.
Na kwa kujua kwamba Mungu ametupa mioyo mikuu kama wadada, mioyo ambayo inaweza ikaungamanisha watu.
Do you know that if the mom in the home is well,
Unajua kwamba mama nyumbani akiwa vizuri,
no matter what the situation is,
katika hali yoyote ile
it will be well.
itakuwa vizuri.
So I bless the Lord for this opportunity.
Hivyo nambariki Mungu kwa nafasi hii.
And one thing I've realized isn't, as I was in this conference yesterday,
Na kitu nilichokigundua nikiwa katika mkutano huu jana
it is the fact that there are people whom I meet who will never maybe read the Bible,
ni kwamba labda kuna watu nakutana nao ambao hawajawahi kusoma Biblia,
but they will read my life.
lakini wanaongoza maisha yangu,
So
lakini wana uwezo wa kusoma maisha yangu.
how do I represent Jesus?
Je, ninamwakilisha vipi Yesu
When they read my life,
wanapoyasoma maisha yangu?
am I a true good representation of the gospel and of what Jesus is doing in my heart?
Je, mimi ni wakili mwema kwa Yesu na maisha yale,
Or am I an enemy of the cross?
au mimi ni adui wa msalaba?
Now, I want to be very careful
Hivyo natakiwa kuwa makini sana
to always represent the Lord
ili niweze kumwakilisha Yesu siku zote mahali popote ninapokuwa.
wherever I am. Yes. Now, I would like to tell you that in Zimbabwe,
Ningependa kuambia kwamba kule Zimbabwe,
I'm sure you all know from the news that the economy is not doing that great.
naamini wote mmeangalia habari kwamba uchumi hauko vizuri,
But you know what? The gospel is gaining ground.
lakini unajua nini? Injili inayozunguka
And the sisters are well.
na wadada wako vizuri.
In February, we had what we call a sisters camp.
Mwezi wa pili tulikuwa na mkutano wa wadada.
We went to Matopos Shalom, where we normally have the big youth camp.
Tulienda Matopos Shalom ambapo tunakusanyika kwa ajili ya mikutano ya vijana.
So we met with sisters from Zambia, Harare, Bulawayo, Nkayi, Ntabazinduna, all these churches in Harare. We came together as sisters.
Tulikutana na wadada kutoka katika makanisa yote yaliyoko Zimbabwe.
And the theme of that camp was, why not me? Because as women, sometimes we always cry, oh Lord, why is this happening to me? Why is this happening to my family? But the theme was, why not me?
Na kauli mbiu ya mkutano ilikuwa ni kwa nini isiwe mimi? Maana wadada tumekuwa tukilia, oh Mungu, kwa nini hili, kwa nini lile? Lakini kauli mbiu ilikuwa ni kwamba ni kwa nini isiwe mimi?
So we were really touched by the Lord and encouraged to accept the road that each one of us, the Lord has put us on.
Na hivyo tuliguswa na Mungu na tukatamani kujua kile ambacho Mungu anataka kwa ajili ya maisha yetu.
So after the youth camp, we went to our different churches and we started having sisters' fellowships to encourage one another.
Na baada ya mkutano huo tulirudi kwenye makanisa yetu na tukawa tunatiana moyo wadada kwa wadada.
And as I speak to you, sisters are still basking in the glory of those conferences and really serving the Lord and going for it.
Na kama ninavyoongea sasa hivi, wadada bado wana ule moto na wanamtumikia Mungu kwa ajili ya ule utukufu wa mkutano.
So, it's not about the economics, but it's about what God is doing in our hearts.
Hivyo sio kuhusiana na uchumi, ila ni kile ambacho Mungu anakifanya mioyoni mwetu.
And one thing that really encourages me is that word that was spoken yesterday about when the Lord said, no one will pluck us out of his hand.
Na neno ambalo linanitia moyo ni kuhusu kile kilichozungumzwa jana, kuhusu kile ambacho kwamba hamna anayeweza kutupokonya kile tulichonacho mikononi mwetu.
So it means, my sisters and my brothers,
Inamaanisha kwamba kaka zangu na dada zangu,
if you can hear my voice here today,
kama unaweza kuisikia sauti yangu hapa leo,
the Lord has favored you
Mungu amekupendelea
and has put you in his hand.
na amekuweka mikononi mwake,
And no one can take you out of there.
na hamna awezaye kukuchukua kutoka pale.
But you can walk out of the Lord's hand.
Lakini wewe unaweza ukajitoa mikononi mwa Mungu.
May the Lord give us the grace
Mungu atupe neema
to want to stay in his hand.
ili tutake kukaa kiganjani mwake.
The Lord will make us walk maybe in difficult situations,
Mungu ataruhusu tupitie hali ngumu,
but it is to build us,
lakini ni katika hali ya kutujenga,
to make him us more and more like him.
tuweze kufananishwa na yeye,
so that we can be a good letter of the Spirit,
ili tuweze kuwa barua njema ya Roho,
so that the people who read our lives
ili watu wayasome maisha yetu,
will benefit and be brought to Jesus Christ.
wanufaike na kumfuata Kristo.
So I thank you very much for all you are doing for us in this conference.
Ninawashukuruni sana kwa yote mnayotufanyia katika mkutano huu.
Thank you, my brothers and sisters from this local church, Shinyanga.
Asanteni kaka zangu na dada zangu kutoka kanisa la Shinyanga.
Thank you for all your work.
Asanteni kwa kazi zenu.
I tell you, it's not in vain.
Nawaambia sio bure.
The Lord sees your hearts,
Mungu anaona mioyo yenu.
and the Lord himself will know how to bless and to repay and to add where you have taken.
Na Bwana peke yake ndiye anayeweza kuona pale pa kubariki na kurudisha pale kilipotoka.
So as we continue today,
Hivyo tunapoendelea leo,
I just want to encourage everyone.
ninatamani kumtia moyo kila mmoja.
Do not let this moment pass you by.
Usiuruhusu muda huu ukupite.
The Lord wants to continue to speak and to build our lives.
Bwana anatamani kuendelea kuzungumza na kuyajenga maisha yetu.
This is a great opportunity for everyone.
Huu ni wakati mzuri kwa kila mmoja.
And I don't want to take it lightly. I want to benefit from what the Lord has for all of us.
Na sitaki kuchukulia kirahisi, nataka ninufaike na kile ambacho Bwana amekiandaa kwa ajili yetu.
Mungu alibariki sana.
God bless you much.
From United States.
Nawaletea salamu kutoka Marekani.
It is a pleasure to be here.
Ni fursa ya furaha sana kuwepo hapa.
I've been to South Africa and Zimbabwe,
Nimewahi kufika Afrika Kusini na Zimbabwe,
but this is the first time being here in Eastern Africa.
lakini ni mara yangu ya kwanza kuwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
It is a privilege to see everybody here.
Ni upendeleo mkubwa kumwona kila mmoja wenu hapa,
It is wonderful to hear God's word.
na zaidi ni ajabu kusikia neno la Mungu.
In America, we are very arrogant.
Kule ya Marekani sasa sisi ni wakorofi sana.
We think we know it all.
Tunafikiri tunajua kila kitu.
But when the gospel came through Neil Martin in South Africa,
Lakini injili ilipotuijilia kutoka kwa ndugu yetu Neil Martin aliyetokea Afrika Kusini,
we knew that was something that we were missing.
tukahisi hiki kilikuwa ni kitu fulani ambacho tulikuwa tunakikosa,
And now I have a revelation of the cross
na sasa tumeusikia ufunuo wa msalaba,
that now I know where my road is.
na sasa basi ninaanza kujua mahali barabara yangu iliko.
Even though I've been a Christian for 40 years,
Hata ijapokuwa nimekuwa Mkristo kwa miaka 40,
the last 10 years, the Lord has shaped, chipped, molded,
chini ya miaka 10 iliyopita sasa Mungu ameleta mabadiliko, ameanza kuumba, ameanza kutengeneza sura, akitikisa,
shaken, to show me that his way is through the gospel,
akinionyesha kwamba njia yake kupitia Injili,
and I see that it's here too.
na nimeshangaa kwamba kumbe na hapa ipo.
And it is wonderful to see that I have brothers and sisters
Na ni ajabu kuwaona wandugu na wadada hapa, na ni ajabu.
here. And it's wonderful. I am so happy to be here.
Yaani nina furaha sana kuwepo hapa.
Really.
Yeah.
Amen.
Amina.
Thank you, my brother.
Asante sana.
Haleluya! Jamani, mchana ni mwema,
Are you having a good afternoon?
tumekula vizuri.
Have you all eaten well?
Basi naamini Mungu ataendelea kutuhudumia,
I believe God will continue ministering unto us.
na tunakwenda kwenye kipindi cha tunasema workshop.
We are going into the program of the workshop.
Ni makundirika, tumezoea kusema makundirika.
We are used to call them age groups.
Tutajipanga hapo na lengo kuu
We will organize ourselves, and the main purpose,
kama vile mwanzo wa mkutano wetu tumeanza,
As we started our meeting,
tumesikia kauli mbiu yetu
we've had our theme.
ni mahusiano ya kweli.
It's a true relationship.
Kwa hiyo tunapokuwa kwenye makundi yetu,
Hence, as we are in our groups,
lengo kuu
the main aim
tutakalolilenga
that we'll be aiming at,
ni kwamba tuangalie mahusiano yetu tunapokuwa katika marika tofauti tofauti.
that we are all to look into our relationship in various age groups.
Kwa kuwa mimi naamini neno hili,
Because I believe on this word.
yale ninayoyaishi
What I'm living
ni kile kilicho ndani.
is what is in me.
Kwa hiyo kile ambacho tumepata mahali hapa,
Hence, what we've got here,
ninaamini moyoni mwako na moyoni mwangu
I believe in your heart and in my heart, there are some decisions that have been made.
yapo maazimio, kuna maamuzi
There is a declaration that we've made
ambayo nikitoka hapa
that if I move from here,
ninakwenda kuanza kuishi.
I am going to start living them.
Sasa kabla ya hayo niliyoazimia
And before what I've declared unto myself, there were things.
yalikuwepo niliyokuwa naishi nayo.
The things I lived with.
Sasa hayo huwa tunapenda kushirikishana.
And we want to share those things.
Mara nyingi tunajaribu kuficha,
Most of the times we try to hide them,
lakini kwenye maisha huwa yanatokea.
but in lives they are there.
Na ndio maana unaweza ukashangaa mtu anashangaa,
And that's why you might be wondering that a person maybe is shocked about something.
huyu naye amefanya hivi,
Has she also done this?
mbona sikuelewa?
I never knew it.
Kumbe hayo ndio maisha yake ya ndani
While that is her inner life, they are manifested.
yamedhihirishwa. Kwa hiyo tunapokaa kwenye makundi yetu,
Hence, once we are in our age groups,
ni vizuri sana kushirikisha kila ambacho nimeishi hapo nyuma, kama nilishindwa,
it's good to share what I lived. Maybe I failed,
hata kama niliweza kidogo,
or maybe I was able for a little bit.
lakini sasa kuna jambo Mungu amenisaidia mahali hapa.
But there is something that God has helped me in this place where we stay.
Tunapokaa ni vizuri kufungua moyo.
It's wise if we open our hearts.
Kwa hiyo tutakaa katika makundi tofauti tofauti,
We will be in different age groups,
na ninaomba kila mtu awe huru
and let everyone be free
na uwe mshiriki wa kila kwenye kundi lako,
and cooperate in your group.
usiwe mtazamaji
Don't be like a spectator,
au uwe mshabiki.
having to watch others.
Lakini tunataka sisi sote tushirikiane kikamilifu.
We all have to cooperate fully.
Makundi yetu yatakuwa kama ifuatavyo.
This is how our groups will be.
Tutakuwa na wanandoa
We'll be having those married.
walioolewa kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 10. Nafikiri inaeleweka. Mwaka 0.
Sorry.
Mwaka 0. Ina maana una mwezi mmoja, una miezi miwili,
For those who are in their marriages, maybe they have not yet made to have one year, maybe a week, a day,
kuanzia wiki moja kweli. Day.
no.
Hapa hatuna. Kuna mtu aliolewa jana hapa? Hayupo, yuko kwenye honeymoon. Yuko mapumziko.
Okay, a week maybe, a month or months up to 10 years of marriage.
Kwa hiyo hawa kundi hili watakuwa na Happy Good,
This group will be happy good with happy good luck,
kama yupo naona mkono, na Consolata.
happy good luck and Consolata.
Consolata, where is Consolata? Muwaone hao wa mwaka wiki moja, ndoa ya wiki moja, mwezi mmoja mpaka miaka 10. Naomba wanyenyuke.
Those in marriage with less than 11 years. The second group,
Jamani, uliyemwacha kwenye kiti yeye mwache akae hapo, mwache tu akae. Usimsumbue.
let those who are in their seats be there.
Miaka 11 mpaka 25.
11 years up to 25 in their marriages.
Mikono juu, naomba mikono juu.
11 years up to 25 in their marriages.
Okay, hao.
Kristo awe pamoja nanyi.
May the peace of Christ be together with you.
Na wasalimu wote kwa jina la Yesu.
I greet you all in the name of Jesus.
Nafurahi sana kuwa pamoja nanyi.
I'm very happy to be with you.
Ingawa nimechelewa, lakini nafurahi nimefika.
Though I'm late, but I'm glad that I came.
Kwa sababu ya shida fulani,
Because of a certain problem,
hata mke wangu hakuweza kuhudhuria,
even my wife could not attend.
lakini amenituma salamu nyingi sana kwenu.
But she sent so many greetings to you.
Mmezipokea.
Have you received them?
Tunamshukuru Mungu kwa kazi anaendelea kufanya ndani ya mioyo yetu.
We thank God for the work that He's continuing doing in our hearts.
Naomba Mungu atusaidie.
I pray that He may help us
Kanisa linalokuja siku zijazo
so that the church to come
liwe limeimarishwa sana rohoni
may be made firm in the spirit through ladies.
kupitia wanawake. Wanawake ni wengi sana kanisani.
Ladies are so many in the church.
Kila kanisa mahali utakuta wanawake ni wengi.
Each church in the world you'll find that women are so many.
Kwa hiyo wanawake wakisaidika, kanisa la Mungu litasimama imara.
Hence, if they are helped, and the church of God will stand.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Hence, God bless you much.
Ninawapenda, ninawaombea.
I love you, and I'm praying for you.
Tuwe na ushirika wa kweli wa rohoni
Amina dada. Let's have a true fellowship in the spirit.
It's such a pleasure to be here.
ili kazi ya Mungu iendelee mbele.
Ni upendeleo wa pekee kuwepo hapa.
For the work of God to move on.
Mungu awabariki sana.
My sisters have already shared
Dada wenzangu wameshashiriki
how we've so desired to be here.
jinsi tulivyotamani kuwepo hapa.
And for me especially,
Na kwangu mimi hasa
it's been 2 years
imekuwa ni miaka miwili
where I've really desired in my heart to be here.
nilipotamani kweli kuwepo hapa.
And a few months ago,
Na miezi michache iliyopita,
even though I knew in my heart I wanted to be here,
na kwa sababu nilijua kabisa moyoni mwangu natamani niwepo hapa,
the finances just couldn't come together. The finances just couldn't come together.
masuala ya pesa ya kukubaliana na hiyo hali,
And somehow I knew I had to trust the Lord.
lakini kwa namna fulani niliamini kwamba natakiwa nimwamini Mungu.
And right now, I'm so deeply grateful.
Na sasa nina shukrani nyingi sana.
I have heard about how my life is a testimony, whether I like it or not.
Nimesikia kwa jinsi maisha yangu yanavyotakiwa kuwa ushuhuda, iwe napenda au la.
I have had the privilege of seeing sisters that I can look up to because I know where they are going.
Nimekuwa na nafasi ya upendeleo kuwaona wadada ambao naweza nikawaangalia.
And so for me, because I know where I want to go,
Na kwangu mimi, kwa sababu najua ninapotaka kwenda,
I'm really trusting the Lord that He can build more and more of me so that younger ladies and other ladies that see me can see the salt of the Lord in my life.
na hivyo kwangu mimi ninatamani kujengwa zaidi na Mungu, ili mabinti walioko nyuma yangu au wadada walioko nyuma yangu waweze kumuona Kristo kupitia mimi.
I had the privilege this afternoon
Nimekuwa na wakati mzuri mchana huu
of hearing ladies share from deep in their lives, deep issues that they're going through.
kusikia wadada wakishiriki vitu vilivyomo katika vilindi vya mioyo yao kuhusu wanayoyapitia,
And I felt a cry in my heart
na nilihisi kilio moyoni mwangu
of how the Lord can touch us all ladies,
kwa jinsi Mungu anavyoweza kutugusa sisi sote ili tuweze kuongozwa na yeye,
that we can be guided by Him, and that when the road is narrow,
ili njia inapokuwa nyembamba
and then when we don't know what to do,
na unapokuwa hujui nini cha kufanya,
that somehow we can carry our crosses.
kwa njia nyingine ubebe msalaba.
One of the sisters really encouraged my heart.
Dada mmoja alinitia moyo,
She told us after one sister had shared the issues in her life,
alishiriki kitu kuhusu moyo wake,
how we need to discern as sisters
jinsi tunavyotakiwa kuwapambanua wadada
and see that which is not of the Lord,
na kuona kile ambacho sio cha Mungu, kile ambacho ni cha mwovu, ili tukiache.
that which is of the evil one, so we can shun it. But that which is of the Lord,
Lakini kile ambacho ni cha Bwana
we need to desire for strength and ability that the Lord can give us.
tutamani kukipata na nguvu zake,
That instead of shying away from it,
ili tuweze tukifata,
we embrace it and carry our cross as the suffering of the Lord.
tukikumbatie na kubeba msalaba kama sehemu ya mateso ya Bwana.
That was challenging for my life.
Hicho kilikuwa ni changamoto kwenye maisha yangu.
And as I stay in this conference,
Na ninapoendelea kuwepo katika mkutano huu, ninatamani zaidi na zaidi kutoka kwa Bwana.
I desire more and more of the Lord. And I would like to carry this heart that I've seen.
Na ninatamani kuubeba huu moyo niliouona.
I would like the challenge that the Lord has placed in my heart.
Ninatamani hiyo changamoto ambayo Mungu ameweka moyoni mwangu.
And I'm praying for strength and guidance when I go back home,
Na ninaomba kwa ajili ya nguvu na ukubaliano ninaporudi nyumbani,
that He can allow me to take that road.
kitakacho niruhusu kuichukua barabara ile,
That I can be sensitive to what He's saying about my life.
ili niweze kuwa makini na kile anachokisema.
And that even when the road is narrow,
Na hata barabara inapokuwa nyembamba na inapokuwa ni ngumu sana,
and that when it's hard, I can turn to Him and bear my cross.
ninaweza kusimama nimtegemee na nibebe msalaba wangu.
So I thank you. I'm so grateful.
Hivyo nawashukuru sana.